Mheshimiwa Naibu Spika, na vikaratasi vitatu leo hapa, lakini naamini baada ya mchango wangu nitafahamika. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha ni sehemu moja muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu, na nimeona katika bajeti ya mwaka 2024/25 makusanyo yalikwenda zaidi ya 100%, zaidi ya trilioni 30, milioni 30, trilioni 34. Kwa hiyo pongezi ziende kwa serikali pamoja na wizara husika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu anaongoza serikali yake pamoja na Watanzania kwa upendo na mshikamano. Lakini kufanikiwa kwetu wakati mwingine kuna watu wanatuendea kinyume. Na hapa nataka nimnukuu aliyekuwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Aliwahi kusema binadamu ni wale wale. Lakini niwaambie ndugu zangu, hawa wale wale leo nambatiza mmoja aliyekuwa ndani ya serikali basi ni Yuda. Nasema hivyo kwa nini? Sisi tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata ile familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumwona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali. Na hapa niseme pia ameshawaumiza watu wengi Yuda. Wengine walikuwa mbele, sasa tunao huko nyuma mabackbencher wenzetu, wako wafanyabiashara, watendaji ndani ya serikali, wengine ambao walikuwa na safari nzuri ya kisiasa wamekatwa katwa, wameathirika, wako nje na wana msongo wa mawazo. Lakini Yuda tumeanza kumwona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme, waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa, tuamkeni, tuamkeni. Leo anapita akitaka kutuaminisha sisi kwamba Rais Magufuli alimpenda sana yeye Yuda. Kama alimpenda kweli, kwa nini Bwana alimrusha huko nje ya dunia? Huko alitupwa Yuda, huko alitupwa. Waliompenda Rais Magufuli tunawajua, mwenyewe akiwa aliwapenda. Tulikuwa tunaona wengine wamo leo humu ndani. Kwa hiyo tumwache Rais Magufuli, alifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie apumzike kwa amani. Lakini Yuda awache kumtumia majina ya watu. Tuamkeni wabunge na tusiogope. Mimi siwezi kutia ulimi wangu puani.
Mheshimiwa mbunge, naomba ujielekeze kwenye hoja ambayo iko mezani.
Nakuja mheshimiwa. Nakuja huko. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nafurahi sana ukiwa kwenye kiti hichi. Unaongoza vizuri. Lakini sasa haya maendeleo tunayotaka jamani, lazima tuhakikishe kwamba serikali inapata utulivu, mawaziri wanakuwa na amani, lakini na sisi pia tunaacha kuchonganishwa. Lakini pia niseme maendeleo tunayotaka sisi wa Tanzania na Wazanzibari katika kupitia wizara hii muhimu ya fedha ni mapato. Tujenge uchumi wetu imara, mawaziri waweze kusimama, na wale ambao wanamshauri na kumsaidia Rais Samia tuwaone. Sasa mimi leo nimetaka niseme ujumbe wangu huo. Nafungua Pandora's box. Ndani ya Pandora's box hii kuna madudu yatatoka, lakini pia kuna matumaini. Watanzania matarajio yao ni maendeleo, na wizara hii ndiyo moja katika sehemu muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ujumbe wangu ulikuwa ni huo. Niendelee kuwapongeza waheshimiwa waziri pamoja na waziri mkuu kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Niwatakie katika bajeti zao zote wapita kwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.
Kama bado mwanao anachezea simu yako, nimekuletea hii KC66, KC67 pamoja na H37. Hizi tablet ni tablet ambazo zina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia unaweza kuweka line pamoja na kuconnect internet, ambazo ndani utakuta kuna Netflix, YouTube, Instagram pamoja na Play Store. Hizi tablet pia ni tablet ambazo zina kioo kigumu ambacho sio rahisi kuvunjika, na pia zina betri ambazo zina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu. Mtoto wako akishika hii simu yako iko salama. Tablet aina ya A37 unaipata kwa 60,000 tu, na tablet aina ya KC66 unapata kwa bei ya 175,000. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @tabletzetu_tz. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Kucheza huku akijifunza sio kupoteza muda.